Kwa majina naitwa Hanifa Ramadhani, ni mwakilishi wa foundation ya Living Together Autistic Foundation iliyopo jijini Mwanza. Foundation yetu inahusika na kuwasaidia watoto wenye changamoto ya usonji. Usonji ni changamoto ambayo inaathiri mfumo wa fahamu, hivyo kupelekea mtoto kushindwa kuwasiliana, mtoto kushindwa kuchangamana na watoto wenzake au hata watu tu wengine katika jamii. Lakini pia changamoto hiyo inapelekea mtoto kushindwa kuzoea mazingira mapya kwa haraka, hivyo kumfanya kuwa na mabadiliko ya kihisia au kitabia anapokuwa katika eneo jipya. Changamoto hii watu wengi katika jamii hawaifahamu na hivyo huihusisha na mambo mengine ya kishirikina au mambo mengine kwamba mzazi labda hajamlea mtoto vizuri, lakini kiuhalisia sio jambo la kweli. Usonji hauhusiki na ushirikina, ni changamoto tu katika mfumo, na ndio maana watoto hao ukiwaona wanakuwa ni wazima kwa afya, wanakuwa hawana shida yoyote kimuonekano, lakini katika kuwasiliana inakuwa ni changamoto. Namna yao ya uwasilianaji ni tofauti na watu wengine, kwa sababu kwanza asilimia kubwa ya watoto wenye usonji huwa hawawezi kuzungumza. Kwa sisi foundation yetu ipo kwa ajili ya kutoa elimu na kuwasaidia wazazi pamoja na watoto ambao wanapitia changamoto hiyo. Na ili kuweza kuendesha foundation yetu sasa, tuna bidhaa kadhaa ambazo tunauza ambazo pia tumekuja nazo hapa. Tumekuja na vitabu ambavyo vinaelezea historia na changamoto ambazo mzazi anaweza kupitia akiwa na mtoto mwenye changamoto hiyo ya usonji. Vitabu hivyo viko pale mezani kwetu, lakini pia tuna vikombe, tuna t-shirts, tuna asali. Kwa mtu ukichukua product yote pale unakuwa umesaidia mfuko wa nini wa foundation yetu, ambao huu mfuko unaenda kusaidia sasa hawa watoto kwa kuwapatia bima za afya, kwa kuwapatia mahitaji mengine. Maana kuna watoto wengine wana usonji lakini pia unakuta wana changamoto nyingine, labda hawezi kutembea, hawezi kufanya nini. Kwa tunakuwa tunachukua viti vile, tunapata baskeli zile za kutembelea. Pia kuna wazazi wengine wanakuwa na hali ngumu zaidi, tunawasaidia katika malazi, chakula, mavazi. Kwa tunawakaribisha sana mezani kwetu ili waweze kupata vipeperushi, elimu zaidi na kuchukua bidhaa yote ile kwa ajili ya kuchangia mfuko. Ukinunua product yote kutoka katika banda letu, unakuwa umetoa sadaka yako kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye kupitia changamoto hii ya usonji. Unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, WhatsApp pamoja na mawasiliano ya kawaida. Instagram unaweza kutupata kama Litafo Foundation au Living Together Autistic Foundation. Ukiingia tu kwenye search Google yako utaandika Living Together Autistic Foundation au Litafo, then itakuletea pale, utakliki, unaweza kuona shughuli tunazozifanya na mambo mengine yote.